Haya, mambo maresh, mambo meupe, na nilikuwa nataka nikupe taarifa kwamba Panya Road wanalipiza kisasi baada ya wenzao kukamatwa. Umenielewa vizuri? Unanisikia?
Nakusikia bwana wewe.
Wanalipiza kisasi vijana, yaani wanalipiza kisasi baada ya wenzao kukamatwa.
Unaniambia vitu vizito vizito asubuhi nikueleweje? Nani kasema?
Unajua wamekamatwa wengi sana. Nikwambie kwamba jeshi la polisi Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa 23 kwa vitendo vya kiuhalifu almaarufu kama Panya Road kutoka mitaa tofauti tofauti. Baadhi waliokamatwa wakidai wanafanya tukio la unyang'anyi ili kulipa kisasi cha mwenzao aliyeuliwa na wananchi wenye hasira kwa tuhuma za kujihusisha na uwizi. Umeshanifahamu vizuri eh? Waliokamatwa wengi wana umri kuanzia miaka 13 mpaka 24. 13 mpaka 24. Wakituhumiwa kabisa kabisa miaka 13 mpaka 24.
Kwamba 13 umri wa mwanangu.
Mpaka 24, yani katika gepu hilo.
Unaweza kukabwa na mwanao. Umekabwa na mwanao. Jamani msiulizane sasa hivi. Watoto miaka 13 mpaka 24.
Mpaka 24.
Anakukaba mwanao mwenyewe. Nasikia kuna mama katolewa mbio na panga. Mama unaambiwa hajaamini kama zile mbio ndi za ule mama.
Na hao walikuwa kila anayekamatwa anasema tunalipiza kisasi cha wenzetu ambao wamekamatwa na polisi, wameuawa na wananchi.
Okay.
Umenielewa vizuri eh?
Jamani basi.
Wakituhumiwa kujihusisha na unyang'anyi wa kutumia silaha, mapanga pamoja na visu.
Mapanga yanatembea visu jamani. Tumswalie Mtume, dunia tunaenda wapi?
Wanavunja nyumba usiku, wanajeruhi na kuiba vitu mbalimbali kama maeneo ya Kitunda, Mwanagati, Ilala, Kinondoni.
Ah, bwana wewe umeongeza Kinondoni umefika lini bwana wewe umeongeza? Umeongeza. Umeongeza. Sema ukweli bwana.
Sijaongeza. Hii ni taarifa ya jeshi la polisi.
Toa taarifa yenyewe sahihi Babudi, usitie chumvi bwana. Kinondoni lini wamefika?
Taarifa ya polisi inasema,
Babudi unajua wanakusikia wenyewe jeshi.
ndio hapa nakwambia hapa sasa.
Ongea kitu cha uhakika.
Taarifa ya polisi inasema wanatuhumiwa kujihusisha na unyang'anyi wa kutumia silaha ikiwemo mapanga pamoja na visu.
Sawa.
Na kuvunja nyumba usiku wa manane, kujeruhi na kuiba vitu maeneo mbalimbali ikiwemo Kitunda, Mwanagati, Ilala, Kinondoni, Kunduchi, Mtoni Mtongani pamoja na Tegeta.
Haya.
Tegeta, Goba. Okay. Twende sokoni.
Nenda sokoni. Nani huyo?
Mtoto wa miaka 13 apiga roba dida. Mungu wangu.
Unaweza ukamwamkia mwanao. Mwanangu shikamoo.
Maana wengi waliokamatwa,
Mwanangu mimi mama yako usinitie roba mwanangu shikamoo tena.
yani kwa mujibu wa hii taarifa hakuna aliyezidi miaka 24.
Hakuna.
Ni 13 mpaka 24. Tegeta, Kinondoni.
Haya. Kijitonyama hawajafika.
Sasa Kinondoni Kijitonyama. Makumbusho hiyo.
Maeneo hayo hayo makumbusho hiyo.
Tunacheza hapo hapo. Tema mate chini wewe.
Akachube Road hawajapita Akachube.
Bado ni Kinondoni lakini
Ndio Kinondoni yenyewe hiyo Mwananyamala Akachube Road.
wanavuka. Nakumbuka hawaji kuiba, wanalipa visasi.
Unasema?
Hawaji kuiba, wanalipa visasi. Ogopa mtu.
Hasa wanangu. Wanangu.
Jimmy, ogopa mtu ambaye haji kuchukua chochote, atakuja kulipa kisasi.
Sasa wanangu au wenetu. Sisi tumewakosea nini lakini?
Wanalipa kisasi.
Sasa kisasi si unalipa kwa wale wenyewe wanaowakamata jamani.
Sasa ukiambia wananchi
Wanangu tuko chini ya miguu yenu jamani. Si watu wazima. Manake hapo Mwananyamala walitishana tu kidogo. Hao hao hao. Dakika mbili. Watu nje hakuna mtu.
Babu Idi, yani ndio ukitaka kujua Tanzania, yani hakuna wanaume, hakuna wanawake.
Hakuna nake.
Yani walisema tu wamepita hao watu wote hadi wanaume waliokuwa nje wameingia ndani.
Dida.
Sasa nani atatutetea wanangu?
Tunachokilalamikia bora waje waseme wana target kabisa kuchukua macho matatu simu
Wachukue tu wanangu, mtuachie mioyo yetu, maanake mapanga tena sha jamani
au wachukue. Yani dhamira yao ya kwanza ni kulipa kisasi.
Wewe unajua sisi Watanzania bwana tuwaoga. Hapa tukiambiwa wako nje, mimi nakwambia nyinyi mtaniacha mimi humu ndani. Haki ya Mungu sio Jimmy. Hapa si nimejifanya nina vidume vitatu viko ndani. Mama yangu mzazi kitokee kitu mnaniacha peke yangu. Ndio ujue Tanzania nzito.
Hamna Dida, mimi nimesomea kareti.
Kaleti hiyo ipi? Babu Idi wewe si ndio ulioniparamia mimi kwenye gari ukataka kukaa na mimi siti moja. Unipakate. Toka lini dada akampakata nani? Kaka akampakata dadake.
Hivi nilikujaje kwenye siti yako?
Ulikujaje vipi wewe? Lilipigwa bomu moja tu puu, ukaja ukanifuata ukataka kunipakata. Ukataka kunipakata mimi babu,
Mimi ndo nilikuwa wewe unipakate wewe.
mimi nataka niongoze, mimi nimpakate babu Idi kweli? Mimi nikupakate wewe vipi?
Hivi Dida, ilikuwaje ni
Gari yangu mwenyewe. Limepigwa bomu huko. Huyu bwana katoka kaja kanikalia juu kama mamake mzazi. Ilikuwaje kwani wewe?
kwanza ni yani nilikutwa katika hali ya taharuki.
Taharuki gani? Babu Idi akasikia bomu nyingine akaniruka mimi akaenda nyuma kabisa kwenye gari.
Jimmy namchomoa huyu kwenye gari.
Ananichomoa kwenye gari yangu ananiambia shuka shuka shuka. Nikamwambia wewe hapa hii gari yangu.
Wasafi, Wasafi FM.